Upigaji kura katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaendelea vizuri, na kama mnavyoona kwenye kituo hiki wananchi wamejitokeza kwa wingi kupiga kura kuchagua viongozi wanaowataka. Na kimsingi wananchi hawa tunawapongeza kwa sababu wametumia haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Tunayo matumaini makubwa kwamba huko kwenye vituo vingine kazi ya upigaji kura inaendelea vizuri. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari ya aina yoyote, na tunawahakikishia wananchi kwamba wafikapo kwenye maeneo au kwenye vituo vya kupiga kura watapiga kura na kuondoka, kwa sababu tumeandaa mazingira wezeshi ya kuweza kupiga kura na kuondoka na kwenda kufanya shughuli nyingine. Na ni washukuru sana sana wananchi kwa kujitokeza kushiriki uchaguzi, kwa sababu kwa kufanya hivi miaka mitano ijayo manake wanakuwa na viongozi ambao kwanza wanawataka, lakini viongozi ambao watashirikiana nao katika kuleta maendeleo, viongozi ambao watashirikiana na wananchi moja kwa moja katika kutatua changamoto. Serikali inatatua changamoto, lakini upande wa pili tunahitaji viongozi ambao kwa kweli kwa mashirikiano mazuri ya wananchi kwenye mitaa, kwenye kata, wakiwa na umoja, tunaamini changamoto nyingi zitapungua na hivyo kupelekea maendeleo ya kila mtaa, kata na eneo lote la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Naitwa Amina Njechele, ni mkazi wa Ilala. Sasa hivi nimeshafanya haki yangu ya msingi ya kupiga kura na hii inanipa nafasi ya mimi kumchagua kiongozi ambaye anatufaa ili kuleta maendeleo katika kata yetu ya Ilala, lakini kwa taifa kwa jumla. Nimekuja muda, nimetumia 5 minutes. 5 minutes nimekuja, nimeangalia jina langu, nimeona, nimepiga na ushuhuda ni huu hapa, nimeshawekewa nani ya blue nisije nikarudia, na hivi nakwenda zangu nyumbani. Zoezi ni zuri kabisa.
Wito wako ni upi kwa wale ambao bado hawajafika pale?
Mimi nasema jamani, tokeni majumbani, tusikae baadaye tukalalamika, oh, hawawezi, hatufanyiwi nini. Tokeni majumbani tuje hapa, tuje tuitendee haki ile kura yako ili umchague kiongozi ambaye unamtaka. Asante.